Natumai mko vipoa. Karibu sana kwa uchambuzi wa Gumzo News TV. Kwa hii video tunataka kuweza kuongelea ama kufanya uchambuzi wa kina kuhusiana na matamshi ya Kelvin ama Calvin Gaucho. Gaucho kuna matamshi ya hivi punde ameanza kuongea, na hiyo matamshi Raila Odinga na Rais William Ruto wameweza kufumbia macho hayo maneno. Na huyu Gaucho asipokanywa vikali, then matamshi yake yanaenda kuporomosha hii nchi na hii nchi inaweza kutumbukia mahali pabaya. Na haya matamshi naona ameendelea nayo, DCI wamenyamaza, NCIC wameweza kunyamazia hayo matamshi, but haya ni matamshi yenye yasipokemewa vikali hivi mapema juu imeanza, then itafanya nchi itumbukie mahali pabaya. Kwa sababu haya matamshi yenye Gaucho ameanza ndio matamshi yalianza kutokea 1997 mpaka nchi ya Kenya ikaweza kutumbukia mahali pabaya zaidi. Haya matamshi na semi kama hizi ndio zilifanya mpaka hii nchi 2007 ikaweza kutumbukia mahali pabaya, tukawa na machafuko hadi mpaka viongozi kadhaa wakaweza kupatikana ICC. Na hatuwezi kutegemea tena matamshi kama haya tuyarudie na nchi bado irudi kwa machafuko yenye yalitokea 2007. Na kutokana na hayo tunataka kuweza kufanya uchambuzi wa kina kuhusiana na haya matamshi, na ikiwa vizuri serikali waache kufumbia macho matamshi kama haya, kwa sababu matamshi kama haya yakiendelea na ikizingatiwa huyu Gaucho ana support Rais William Ruto sasa hivi na ni mwandani wa Raila Odinga, then inachafua jina ya Raila Odinga sawa na Rais William Ruto. Na wengi wetu tumefumbia hayo matamshi kabisa kabisa, tunaona tu ni fun, tunaona ni ile freedom of speech, but hiyo freedom of speech iko na inakuja na madhara yake na uzuri wake. Na kwa sababu tu sio ati kuna freedom of speech kwa katiba na kwa sheria zetu, then hiyo tu mtu ni kuamka kwenda pale kwa kamera na kurecord, anaona anafurahisha umati, anafurahisha hao viongozi, but wakati matatizo itatokea, hao ndio viongozi wa kwanza kuweza kuhama Kenya. In fact hata labda wengi wao watoto wao wako hapa, familia yao yuko Kenya hii, familia yao wako majuu. Na wakati mambo yatakuja kutokea, hao viongozi hawatakuweko, hawatakuwepo kabisa kwa haya maneno. Gaucho wakati itampata itakuwa ni yeye peke yake, matamshi yake itamjaji yeye peke yake. Yeye ndiye labda atasimama kwa kizimbani yeye peke yake. Na haya matamshi yenye analeta yataleta madhara kwa wengi wetu, kwa sababu the moment nchi inachomeka, then itakuwa nchi imechomeka kwa jumla mpaka na wananchi na properties zenye ziko kwa hii nchi. So ni vizuri Gaucho aweze kukanywa mapema.
Hii mambo ya ujinga tumewekwa hapa, history nyingine ndikwe, ili watu wasome historia upuzi ya kwamba walikuwa walipigania uhuru ya wapi, mlipigania nani? Sisi hatutambui nyinyi, na mkitaka kujua sisi hatutambui nyinyi, 2027 hata mkiwin Ruto atatangazwa na sisi tunangoja nyinyi hapa Thika Road. Ama namna gani? Kama nyinyi kweli, kama nyinyi ni watoto wa Mau Mau, 2027 Ruto anatangazwa na hiyo kura yenu, na sisi Waluya, Wajaluo na Wakenya tutangoja nyinyi hapa Thika Road, mvuke hiyo kama nyinyi ni Mau Mau. Sisi wazungu ambao mlitoa, sisi hamtatoa nyinyi hapa Kenya. Ama namna gani? Ama namna gani? Na mimi nataka kuambia watu wetu, nataka niambie hata ndugu yangu Joakim. Joakim, presidency huwezi pata through Central, hauwezi. Watu wa Central wanakaa kama nyani. Ukienda Boreta pale na ndizi, unapata nyani wamekaa pale. Chukua hiyo ndizi tupia nyani, alafu ende chukua hiyo ndizi yako. Utapata na kugwara na ndizi ni ya. Hao ndio watu wa Central. Wananyenyekea wakitaka kitu, wakisapata. Hata Wameru wametumia sana na historia ya Ngema. Kwa nini kama Ngema ni ukweli, sasa ni Kindiki ni deputy president, wanasema eti anatumika. Eti Kindiki anatumika. My friend, this time round watu wetu musingi musi niongee ama nisiongee? Niendelee ama nisiendelee? Niendelee ama nisiendelee?
Hawa wanasiasa wanapokuja na kuanza kutumia sisi vijana kuweza kutuweka mbele, kutetea masilahi yao, wao wako nyuma yetu, sisi mbele, then inakuwa si vizuri sasa zaidi. Kwa sababu ndio niseme hivyo, hata Omosh wana hawa Aliweza kusema hao wanasiasa walimtumikia vibaya sana. Hao ndio walikuwa wanaenda kuleta vurugu hivyo hivyo, mpaka mama yake mzazi alimuita akamuonya, akamwambia wewe kijana yangu utakufia kwa hii siasa, hebu wachana naye. Wana hawa hakusikia hiyo matamshi. But saizi amekuja kwa senses zake, ameelewa kuwa hao wanasiasa ni wale wa kutumia vijana. Vijana wawe wenye kutetea maslahi yao. Baada ya maslahi yao kuweza kuwekwa kipaumbele na kuweza kusikizwa na waweze kupata chenye wanataka, then huyo mwanasiasa ama hao wanasiasa utawaona tena. Jaribu kuangalia Raila Odinga vile amekuwa akiandaa maandamano. Watu wanaenda kwa hiyo maandamano wanauawa, wanajeruhiwa. Baada ya Raila Odinga kupata chenye anataka kama ni handshake vile tumeona, then Raila Odinga atarudi tena kuangalia ile familia yenye ilifiwa, yenye watu wao ama familia yao waliweza kupata majeraha. Hawezi kuangalia, hawezi kuangalia, hawezi kuwatetea hata. Hawezi kuambia Rais William Ruto na kupush zaidi William Ruto ama serikali yenye iko iweze kufanya nini, kushughulikia watu.
Mambo ya ukabila, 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 tuachane nayo. Na Raila, mimi kama Mos si yuko tayari kuenda maandamano. So baba abu wave. Ikifika 2027 abu kama mahali yenye tutaenda maandamano. Kama unajua 2027 tutaenda maandamano, baba usisimame. Hii Kenya yetu saa zingine tunaangaliaga chini, tunaangalia wenye wamekufa, kuna haki yenye imepewa. Mtu amekufa kwa maandamano. Watoto wengi hawana mamiguu, walikuwa wanaenda maandamano, haki yao hakuna. Wewe tu unasukia mtoto wako alisikia watu akipiga kelele akatoka akaenda maandamano, kapigwa risasi akakufa kwa maandamano, haki hakuna.
So hao wanasiasa mara mingi huwa wanawapa migongo au watu wenye wamejeruhiwa kutokana na hii maandamano ama kutokana na maslahi yao wanasiasa. So wanasiasa hutumia tu vijana na wananchi kuwa daraja yao ya wao kuvuka ng'ambo ya pili. Wakisha vuka ng'ambo ya pili, then mara mingi wanatoa hiyo madaraja na kuacha wananchi ng'ambo hiyo, ama kuacha wale wananchi na wale vijana wenye walikuwa wanawatetea wanawacha ng'ambo hiyo, wao wanabaki ng'ambo ile. Then watakapotaka tena kuvuka tena bado wataweka hiyo daraja hapo, wao wananchi wavuke hapo, wavukishe ng'ambo nyingine ya pili, tena bado watoe hayo madaraja. So ni vizuri sisi vijana tuache kutumika na hawa wanasiasa.
Nini wewe hujaona yenye mimi sijaona ODM? Nimepigwa nikashikwa, nikapigwa kama burukenge hadi nikajifanya nimekufa. Mama yangu ananiambia, Omos, utauliwa. Sisikii. Support Raila Amolo Odinga. Mtoto yangu utakufa. Mama napenda Raila. Omos utakufa. Sisikii. Nafuata. Nani anijui Kenya hii? Na nisaidia na nini? Nothing. Inisaidii? Inisaidii. Niliambiwa sikusikia. Niliambiwa na sikusikia. Sasa inanilamba.
Itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama hii video ama hii channel na hujaweza ku subscribe, please na kuomba subscribe. Pia vile vile na kuomba chukua muda wako, like hii video, tupie comment yako hapo kwa comment section. Na kikubwa zaidi na kuomba uweze kufanya nini? Kuwatch hii video hadi mwisho. Unapofanya haya yote ni njia moja ya kusupport hii channel. Na wale ambao wamesupport hii channel kwa kusubscribe na haya yote, nataka kuwashukuru sana sana. Mungu aweze kuwabariki.
Hawahi shika kitu akalose. In 1992 Moi alikuwa anaenda ku lose election. Kila mtu alijua Moi ana lose elections. Na Moi alikuwa unpopular na party yake KANU watu walikuwa wanataka kusikia. Na wali make sure ya kwamba Ruto amerudi, Moi amerudi kwa kiti, akapiga Matiba, akapiga Oginga hiyo wakati. In 1997 Ruto alijaribu kurigiwa ili asirudi kama MP. Alipiga kila mtu na akarudi unopposed na candidate yote. In 2007 akasaidia Raila Odinga, tukakuwa na mkate nusu ambayo imepakwa jam na peanut. In 2013 akaweka Uhuru akakuwa president. In 2017 Uhuru alichanganyikiwa mpaka akakunia matako yake pale Muthurwa. Akamwambia hii kitu lazima tushinde. Akakuwa Uhuru akakuwa president 2017. In 2002 akatuma na deep state na system. Unaona? Sasa hii na yeye ndio Chebukati atashindwa aje kutangaza Raila Odinga? Na pande hii Raila Gaucho ndio returning officer anakuja na form 16A ile ya mwisho. Sasa hii ni kitu tunaenda kuconfirm. So my friend Ruto, hii kitu ni vile tu watu wachache. Na tena ukiangalia ile list nimesoma leo, sijaona mtu anapiga kura kutoka Nyandarua, kutoka Nakuru, kutoka Murang'a, kutoka Nyeri, kutoka Kiambu. Wale wanapiga ni Museveni,
Mama Samia Suluhu.
Mama Suluhu Suluhu, Mama nani Kagame. Sasa ningekuwa na Njoroge ama Kamau ningekuwa na wasiwasi. Lakini sasa kumbe nani Museveni sio Kamau. Kagame si Njoroge. So tuko safe.
Tuko safe.
Yeah.
Na imani ulizungumza na baba juzi wakati alikuwa pale Bomas of Kenya. Hali ilikuwa vipi? Baba anaona vipi? Na akiweza kupata hii kiti kwa faida ya Mkenya, tueleze faida itakuwa gani?
Hii si hata faida ya Kenya peke yake, Afrika, lakini Kenya ndio itafaidika sana, but ni Afrika. Unajua Biblia ya Amolo Odinga.
Raila Amolo Odinga.
Yeah.
Gaucho, hebu tuwaze hivi. Huenda Right Honorable Raila Amolo Odinga asiweze kupata fursa kuwa AU chairman, hali itakuwa vipi?
Usikuwa umetumwa na Kameme. Hiyo iko kwa Kameme, iko kwa Inooro TV, ndio natangaza vitu kama hiyo. Na kama hiyo wewe najua ufanyi huko, isikuwa wametumia wewe. Hiyo iko tu kwa Inooro TV na Kameme. Na tunajua, unajua iko watu hawajaitaka Raila Odinga atoke kwa siasa, hawajaitaka Raila Odinga hata jiue, hawajaitaka Raila Odinga aretire, Raila akisema ana retire wanalalamika, akisema anaenda African Union wanalalamika, akisema anarudi Kenya analalamika, akisema anataka kuwasimami president wanalalamika. So iko watu wameamini tu, yani hawataki Raila Odinga afanye kitu yote na hawataki pia atoke kwa kitu yote. So hao tumeamini ya kwamba hao hawajaitakia yeye na hawajaiomba nini. So hiyo nini yao lazima tu watu wa nini, but tunajua ya kwamba hii story tunaenda kumaliza on Saturday. Tutakuwa tumemaliza. In fact mimi naona kama watu wa Raila Odinga na especially Luo community tumewacha mambo ya president ya kutafuta president ya Kenya. Hii wacha tuachie Kalenjin na Wakikuyu na kabila ingine pigane. Obama alishachukua president ya US. Sasa Raila Odinga anaenda kuchukua Afrika. Tumesikia kazini yetu mwingine Mjaluo mwingine anaitwa Sambo Onyango anataka kutoa Putin huko Russia. Tuko na mwingine anaitwa Junction Uno Nyango anataka kutoa ule president wa nani ule wa Korea. So sisi
So Gaucho, kuna narrative, na sio Gaucho peke yake, kuna viongozi wengine pia serikalini wakina Khalwale na wengine, but zaidi Gaucho amezidi na haya matamshi ya kuweza kutenga maeneo mengine ama jamii nyingine, kuitenga na jamii zingine, na hiyo haijakuwa vizuri kabisa. Kwa sababu ndio niseme hivyo, tumeona kuna narrative viongozi wetu wameanza kupush wakiongozwa na huyu Gaucho, yeye ndio mtumwa, kutenga jamii ya Wakikuyu, kuwatenga na jamii zingine, na hiyo sio vizuri. Kwa sababu ndio niseme hivyo, pia hao jamii ya Kikuyu iko na uhuru wa kuishi kwa nchi, kujumuishwa kwa mambo mbalimbali, na si vizuri Gaucho aanze kutenga hii jamii ya Wakikuyu na jamii zingine ikiwemo ya Waluo. Waluo pia wako na right na usemi kwa hii serikali na kwa hii nchi ya Kenya. But Gaucho sasa hii narrative yenye ameanza kutusi Wakikuyu, kuwapa maneno mabaya mabaya, kutamka mambo mabaya mabaya, hayo ndio mambo si mazuri kabisa. Kwa sababu matamshi kama hii ya kutenga jamii ya Kikuyu ndio ilifanya ikaleta machafuko 2007. Ambapo 2007 ndio haya machafuko ya Raila Odinga na William Ruto walikuwa kwa chama kimoja, walikuwa wanapiga siasa wote wawili. Na wakati hao viongozi wawili walikuwa na wakatenga jamii ya Wakikuyu, ndiposa machafuko yaliweza kutokea na nchi ikachomeka vibaya, na hatukufurahia maovu yenye yalitokea 2007, na hatutamani tena nchi ya Kenya irudi kwa hiyo historia tena. So Gaucho kukuja kuanza kuongea mambo kama haya na kuanza kutusi Wakikuyu na kuwatenga na jamii zingine, then haitakuwa vizuri zaidi, kwa sababu pia hiyo inakuja inachafua historia ya Raila Odinga. The moment Raila Odinga na William Ruto wanaongea lugha moja, then inakuwa sasa ni kupiga vita jamii ya Wakikuyu, na hiyo sio vizuri kabisa. Kama vile nimesema, ni matamshi yenye inafaa ishutumiwe vikali. Matamshi ya Gaucho na viongozi wengine wenye wanatenga Mount Kenya inafaa wakemewe vikali, kwa sababu sasa Gaucho wakati anaongea haya maneno yote, then bahati mbaya tuombi, bahati tu mbaya machafuko itokee 2027, atakuwa amefaidi nini? Nchi itakuwa imefaidi nini? Atakuwa nchi na Gaucho hatafaidi chochote kutokana na haya machafuko. Sasa ni vizuri Gaucho achunge ulimi yake ili hii nchi isikuje kuchomeka kwa ajili ya matamshi yake viongozi wakimtumia yeye.
Toka hapa, ukitaka utajiri lazima ujue consequences.
Hiyo nayo ni ukweli, hatujakataa, hatukataa hiyo yote.
So kwa nini sisi tuletewe so saa wacha wasichana wa Kikuyu waambiwe ya kwamba kila nchi na hiyo pusi yao, hakuna mtu anasema mtu asinyongwe.
Yenye unaongea yote ni ukweli, Gaucho. Yenye unaongea yote ni ukweli, hakuna mtu anakataa.
Kama sheria huko inasema watu wasulubishwe kama Yesu, sisi hatuna shida. Wakisema watu wanyongwe, sisi hatuna shida.
Hatujakataa hiyo yote, hatujakataa.
Na wasichana wa Kikuyu lazima waambiwe. Ukienda kwa hizi maklabu, ukienda kwa club kama hizi mabanos, dema jaza, hana hata mtoto, hana hata mtoto, eti anafanya umalaya.
Ndio yenye mchele
Eti anafanya umalaya tajirike.
na pia akatupia mchele na pia mchele.
Lazima waambiwe, na ndio wanatuambiwa hapa eti wana bandera, eti bandera ni bandera yao.
But to my own opinion,
Lazima waambiwe wawache upuzi na ujinga.
but to my own opinion, unasikia Gaucho? Though to my own opinion, mimi sinanga shida na mtu anatafuta pesa kwenye anadai, but sasa shida ni Kenyans always politicize everything. Umeona? Though I think hiyo dem inafaa tupe the second chance because kila mtu ukosa and si alifanya maybe anatafutia watoto we may not know the story behind her actions ama kitu ilifanya kafika Vietnam, but sasa tu ni ile umeona as one of us ikishafika sasa ni mmoja wetu anakuwa treated na wazungu because unajua wazungu ni Mwafrika, like shida kwa nyumba mkipigana na brother, like
Ah, kuna kitu kama hiyo.
Ikifika hapo hakunaga kwa Mkikuyu ama Mkamba ama Mjaluo.
brother yangu tukipigana ama na sister yangu, we don't kill each other ama tutafutiani mabaya we just fight, then we become peaceful. Mwingine kuwa na shida, we bail each other out. Si ndio wakuu?
Na bro, wacha nikwambie.
That's what happens.
Bro, wacha nikwambie.
Aha, aha, aha,
Wacha nikwambie. Unajua watu ukikianga Gaucho mimi ni mkabila. Mimi ni vile mimi husemanga vitu vile iko.
aha,
Hao watu wakati maandamano, the same na hii scenario ya huo msichana saa hii.
aha, aha,
Wakati sisi tukiandamana tukiuliwa, walikuwa nasema ya kwamba Wajaluo wanapendaga maandamano, wataki kufanya kazi, wataki kuenda kwa shamba walime.
aha, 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 aha,
Sasa hiyo tulikuwa na uliwa tunashikwa. Hao wakikuja maandamano ya Gen Z wakauliwa Njeri wawili na Njoroge ine.
aha, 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 aha.
Oh, Ruto anaua watoto wetu.
Na wajaka 50.
Ruto anaua watoto wetu.
Ona, Gaucho.
Ruto si ha?
Acha nikwambie, cheki Gaucho, acha nikushow.
Na wajaka 50 including ule mtoi mwenye aliuliwa Rongai. He was a very young kid and was a, but sasa
Rongai. Mimi nilienda kwa hiyo matanga ya msichana, huo mtoto alikuwa round, alikuwa class 3.
eh eh eh.
Hawakuongea. Lakini yao unajua Wakikuyu wanajifanya wa Israel, wakifanyiwa kitu nchi yote waungane waende kwa hiyo vita.
Cheki Gaucho, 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 acha nikushow.
My friend, lazima watu wanini ukweli.
Gaucho, Gaucho, acha nikushow, acha nikushow. Gaucho, acha nikushow. Ikifika nini story za mambo international, tunafaa tu unaacha ukabila nyumbani.
Ah, ah.
Ukienda international unakuwa nationalist. Acha nikwambie kitu moja. Unacheki kama mimi.
Hapo hakuna ukabila.
Acha nikushow. Acha nikwambie kitu moja.
Wacha Wakikuyu wanyongwe.
Acha nikwambie mbona nasema hivyo. Sahi, acha nikushow mbona nasema hivyo. Sahi niko London, si ndio? Juzi kuna Mjaluo alikuwa anapigwa na wazungu juu alikuwa kwa bar akalewa akaanza akaleta shida. Mjaluo fulani akaanza kupigwa na wazungu. Wakenya wenye hata walikuwa Wakikuyu wakanini wakamsaidia wakamtoa hapo. Kama si nini, kama si wao nini inaitwaje, hatungejua venye Nyerere na alikuwa Mjaluo hatu ingine Kenya ingine hata hakuwajua kama yeye ni Mjaluo kama yeye ni Mkikuyu kama nini, walimsaidia tu.
Sasa unajua Julius,
Kumaanisha like
Tena
sisi
nini hii nini.
alafu tena umeona mimi umeona mimi ni yangu moza yangu that story wewe dem ni gani?
hatukuona hiyo kitu. Unajua hiyo ni story.
Inatoka hiyo.
Umeona tasa.
Tumeona Raila Odinga na rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alikuwa na ajenda mzuri ya kutaka kumaliza hii uhasama kati ya Wakikuyu na Wajaluo. Ndiposa alisupport Raila Odinga aweze kushinda uchaguzi wa 2022. Ndiposa hiyo uhasama ya kijadi yenye imekuwa tangu 1963 hiyo uhasama iweze kuisha kati ya Wajaluo na Wakikuyu. Ndiposa Uhuru Kenyatta alisupport Raila Odinga though hakushinda. So kutokana na hiyo, kuna viongozi hapa wenye wako na ile self interest, wanakuja pamoja, wanajua the moment Wajaluo na Wakikuyu wamekuja pamoja, then kuna mambo makubwa yatafanyika. Ndiposa kuna watu tu wamekaa kwa kona fulani, wanataka ku make sure Mjaluo na Mkikuyu hawaendi njia moja. Tuliona hata kwa historia wakati Mjaluo na Mkikuyu alikuja pamoja, huyo ni Raila Odinga na Kibaki, wakati walikuja pamoja wakapiga siasa yao pamoja, tuliona Kibaki aliweza kushinda uchaguzi. Ndipo sasa unaona hawa watu pia bado wamekaa kwa hiyo kona, wameona Mjaluo na Mkikuyu wakifanya kazi pamoja, then wao watakuwa na nafasi yote hii Kenya. Ndipo sasa unaona wana push hiyo narrative ya kutawanisha Mkikuyu na Mjaluo. Kwa sababu sasa kama hivi 2027 Mjaluo na Mkikuyu wakiungana na haya makabila mengine, then obvious goal yao itaweza kutimia. Na labda hao watu wenye wamekaa kwa hiyo kona, mambo yao itasambaratika na siasa zao. Ndiposa wana make sure kuweka hiyo mtego Ya Wajaluo na Wakikuyu wasiongee lugha moja ya kufanya siasa pamoja, kwa sababu mambo yao itasambaratika. Ndiposa wameanza kupush hiyo narrative mapema ku make sure Mkikuyu na Mjaluo waendi njia moja. But sisi wa Kenya inafaa tu kuwe makini na haya matamshi. Tusikubali hao wanasiasa wachache wakuja watugawanye sisi kwa makabila, kwa dini na kwa haya mambo yote. Tusikubali mambo kama hayo yenye Gaucho ameanzisha hii. Tusikubali mambo kama, kwa sababu sisi wananchi wa kawaida ndio tunaumia. Sisi wananchi wa kawaida hapa chini tunafanya mambo pamoja, tunaishi pamoja vizuri, tunafanya vitu pamoja. Hatubagui huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mjaluo, huyu ni Mluya, huyu ni kabila gani, huyu ni Mkale, hatubagui. But the moment hao wanasiasa wanakuja wanaingilia ndani, then wana spoil everything. That's why unaona sasa mambo kama haya yanaweza kutokea kwa kutugawanya kwa ukabila. Mkenya wa kawaida anaanza kuwa na wasiwasi, kura imekaribia, sasa machafuko yanaweza tokea. Yaani Mkenya anajipanga, then ikifika tu wakati wa uchaguzi anaanza kuwa na wasiwasi. Na ni kwa sababu ya viongozi wachache hao wenye wanakuja na kuanza kutugawanyisha. Mount Kenya kuna hiyo Mount Kenya kuna oath waliweza kuapa na wakaapa kuwa hawatafanya kazi na jamii ya Waluo. Hiyo wakati ya Kenyatta, Jomo Kenyatta, wakati hizo siasa za Jomo Kenyatta na Jaramogi Odinga, ndiposa hiyo mbegu walipanda pale, na wakati walipanda, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikuja kung'oa hiyo mbegu ama kung'oa hiyo mmea mbaya ya uhasama kati ya Wajaluo na Wakikuyu kwa kusupport Raila Odinga, hiyo uhasama iweze kuisha. Saizi tena Raila Odinga wameweza kuungana na Uhuru Kenyatta, saizi Raila Odinga na William Ruto wameweza kuungana, bado tunaona tena jamii ya Wakikuyu inaweza kutengwa. Na kulingana na uelewa wangu, mtu mwenye anaweza maliza hiyo uhasama ni Raila Odinga. So Raila Odinga, hii ilikuwa muda mwafaka. So Raila Odinga ndio mwenye ingefaa maliza hiyo uhasama, na hiyo uhasama ingefaa imalizwe sasa hivi. Wakati ilishindikana 2022, sasa saizi hivi ndio Raila Odinga ingefaa amalize hiyo uhasama isikuje kutokea tena. Kama bado Raila Odinga yuko hai, Mungu hajampumzisha, hii ndio muda mwafaka ya kumaliza hiyo uhasama kati ya Wajaluo na Wakikuyu. Raila Odinga kama Mungu atampumzisha aondoke dunia hii, then sidhani kama hiyo uhasama itakuja kuisha. So ni muda mwafaka Raila Odinga angechukua nafasi sawa na 2027 uweze kumaliza hiyo uhasama ili haya makabila yote yakuje pamoja. Na ni kinaya kikubwa zaidi, Raila Odinga na Uhuru Kenyatta, Raila Odinga na William Ruto wanakuja pamoja na kuunda hii broad based government, ama ni broad based ama ni blood based government, kukuja pamoja na kuleta Wakenya pamoja. But behind the scene wanakuja hao pamoja, but wanatenga jamii ya Wakikuyu. Then itakuwa inamaanisha nini hapo? Wanaleta Wakenya pamoja, wanasema hivyo, na huku wanatenga jamii ya Wakikuyu. Haitakuwa vizuri. Wakati Raila Odinga na William Ruto walikuja pamoja, then pia wangeleta hiyo jamii ya Wakikuyu pamoja, ndio taifa ikue pamoja. Lakini si kutuambia wanaleta taifa pamoja, behind the scene huku wanatenga Mount Kenya. Na Mount Kenya ndio ni jamii kubwa na ni jamii yenye pia ina determine siasa za Kenya vile zinaenda kwa sababu ya wingi wao. Na kutokana na wingi wao isiwe kisingizio ya wao kutengwa kwa maendeleo ya nchi. So ni vizuri pia wao kuja pamoja. Na sijui bona huyu Gaucho, sijui Wakikuyu walimkosea nini. Sijui bona anachukia Wakikuyu kiasi hii. So Gaucho anatumika na wanasiasa, na hao wanasiasa mwisho watamuacha. Kwa sababu matamshi kama haya yanatamka sio matamshi mazuri kabisa. Inafaa ashutumiwe vikali. Wakikuyu wako na right ya kuishi nchi, hata kama wamekuwa president mara tatu, haifikii hatua ya wao kutengwa. Na wao si wa kabila, Wakikuyu si wa kabila, kwa sababu Mkikuyu last time 2022 walisupport Raila Odinga, wakampigia kura zaidi ya milioni 1. Walisupport William Ruto mpaka akawa president. Hawakumtenga, wao ndio walifanya hata Rais William Ruto akakuwa president. Wakati huo William Ruto hakuwa anaona ni wakabila wakimpigia kura, na hakukuwa mtu kutoka jamii yao. Saizi ndio wamekuja wameona Wakikuyu vile ni wakabila. So hiyo sio vizuri kabisa. Wakikuyu inafaa wapewe heshima yao, inafaa waheshimiwe na wasitengwe na makabila mengine na wasitengwe kwa hii nchi kabisa. Hiyo ndio mimi naomba sana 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 Gaucho awatch matamshi yake na awache kuchochea makabila mengine. Inafaa ajue pia Wakikuyu wako na right ya kuishi kwa hii nchi na haifai watengwe kabisa kwa vyovyote vile. Kwa sababu wakati ile walisupport William Ruto, William Ruto hakugundua ni wa kabila. Saa hizi sasa wakati ameungana na Raila Odinga ndio wamegundua vile Wakikuyu ni wa kabila. Hiyo sio vizuri kabisa kabisa. Gaucho awatch mdomo yake.
Asifanye nchi itumbukie mahali pabaya, na si yeye peke yake, bali pia hao viongozi wengine na Wakenya wote. Tusikubali hii narrative yenye hao viongozi wameanzisha ya kutenga Wakikuyu na kabila zingine. Pia wao wako na right kama tu vile makabila zingine wako na right, kwa sababu mambo kama hayo ndio tumeona manchi zingine zimetumbukia kwa machafuko kwa sababu ya ukabila, na hatutaki nchi yetu itumbukie kwa majanga kwa sababu ya ukabila, na ni watu wachache tu hao wanataka nchi itumbukie, na sijui wako na agenda gani, hidden agenda yenye wako naye ya kufanya nchi itumbukie kwa mavurugano na ukabila, mwisho wa siku nchi ichomeke. Hatutaki tufikie hapo.